Tulitafutana tukapatana, tukasolve, sahii tuko fresh barida. Maneno ya watu wawili wamefinyana, wachana nayo.
Hivyo tu. Alinikatia akaacha, nikaenda nikamkatia.
Leo wanangu nguvu wanangu badi wote ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho najihisi kama na familia nzuri sana, unajua mnajifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na washikaji fulani ambao watu badi wametrendi sana kule mtandaoni, familia ambayo inapendana, yani ukiangalia wameendana mali safi wote aise. Inakuwaje bana?
Tuko fiti.
Lazima nipatie mzee wa nyumba aongee mwanzo. Uko fresh barida?
Niko wagwa, niko guda guda yani.
Uko yente, mambo ni yente yente sio?
Mambo hayana ngwesha, hayana ngware.
Hey bro, mambo vipi Mamilo?
Poa.
Uko fresh barida?
Kwa well well.
Uko welo welo? Uko welo welo, uko welo welo. Mazee Mamilo mnaendana sana, mliangukiana. Ilikuwaje mpaka mkakuja mkapendana mkapatana bwana?
Tunafanana.
Kama nyota na sijui kuimba mimi.
Tujui pia sisi, mambo ya Mungu hayo.
Alafu look imeweza sana. Nani stylist wenyu bwana? Unajua mimi kila siku lazima nianzie hapo nijue nani stylist wenyu, maana we amewapendezesha zaidi aise.
Mi ndio stylist.
Mamilo, hivi ni kweli?
Si ujistyle.
Wewe ndio stylist wake, anasema yeye ndio stylist wako, hivi ni kweli?
Yeye ndio stylist wangu.
Ala, ala, mbona si wewe?
Ako na taste poa.
Okay, so hebu tuingie kwenye mada ni tuzungumzie kidogo mambo ambayo ilikuwaje mpaka mkapatana, alafu ndio hivyo bado mko pamoja.
Katika streets za usherati, kila mtu akijaribu najua kila mtu ni kama tulipatana na kila mtu alikuwa anataka kutoka kwa hiyo street ya usherati.
Msharati.
So tukapatana.
Na nikiuliza labda mme date for how long bro?
It's 1 year, 4 months.
Ngoja ngoja, Mamilo. One year?
1 year, 4 months.
Bro, umechoma. Nilikuwa nataka ungeacha tu hapo nini nisikie anasemaje, alafu kidogo kidogo niongeleshe kichini chini ya maji nje kawa mnadanganya hivi. Unajua mimi niliwahi fanya loyalty test, sijui siku moja nitakuja kuwafanyia. Huwa mna cheat.
Ah, si tunajifanyia kila siku.
Hivi ni kweli bro?
Anapigwa sanitization asubuhi, mchana. Si unaona hata simu yangu? Ona.
Bro, umesema na kupiga sanitization. Labda hicho kitu hakijai kukera ama unakichukulia tu poa?
Asijai, mbona ni keru na she's my girl, she's my only girl. So mi sinanga shida na yeye.
Okay, wacha niulize tu swali la kizushi tu, alafu hilo swali nampeleka kwa mshikaji fulani mwanadada mrembo tu. Sasa ni nani alitangulia kum nini mwingine?
Ku?
Kum nini mwingine? Sasa unajua tu mimi namba.
Kumnini ndo?
Kum nini? Yaani sasa nani alitangulia kum yeah.
Kumpata?
Nani alikatia mwingine?
Oh.
Uongo.
Yeah.
Uongo.
Yeye alinikatia, aka give up, then mimi nikaenda nikamkatia.
Ala, hebu kani brief us kidogo tu kama dakika moja ilikuwaje?
Hivyo tu. Alinikatia akaacha, nikaenda nikamkatia.
So ni kitu gani labda ambacho kilikufanya ukasema we, huyu naye siwezi muacha, lazima nimkatie tena?
Nilifurahishwa na yeye.
Okay, at first ni kitu gani basi kilifanya ukamkataa because pia ulikuwa ushafurahishwa naye tayari?
Wewe mtu akikuja kukatia unaingia tu immediately.
Eh bwana, mimi naingia pap bila tatizo yoyote. So bro, labda alipokukataa alafu ndio hivyo akakuja kukatia, ulichukuliaje?
Okay, sikuichukulia kama big deal, eh? Juu nilikuwa najua mi ni hot cake. So nilikuwa najua atakuja. So nilikuwa ready.
So huo muda mchache ambaye alikukataa, labda uliwahi fikiria kutafuta mwingine kando na yeye?
Nilikuwa namtaka. Unajua mi nikitaka bro, mi nikitaka napata. Anajua mi nikitaka napata. So nilikuwa najua nishapata chenye natafuta.
So bro, unajua umekaa sana kwenye mahusiano, labda kuna wale watu pale nje ambao labda wanakaa kwa wiki mbili wanakosana, ndio hivyo sasa kesho nasikia oh wameachana. Labda najua kabisa nyinyi ni marafiki wa karibu sana wa GODDY HUNCH, Arianedashian, na mnaweza zungumziaje hilo because wao wenyewe bado hawako pamoja. Unaweza lichukuliaje labda, unaweza zungumziaje kuhusu hilo?
Maneno ya watu wawili wamefinyana, wachana nayo. Huwezi zungumzia watu wawili wenye wamelala kwa blanketi moja. Sisi hapo fight daily, asubuhi, mchana, hata sahii tulikuwa tumekosana. Kisi bado naona tuko firi. So wewe usiingilie maneno ya watu tu wawili wamekuwa na afya.
Okay, juzi kitambo nikipiga interview na wewe ulisema kuwa GODDY HUNCH alikuwa amekublock, ndio hivyo. So ilikuwaje? Labda alikuja akaku unblock, maana juzi nimeona umefanya interview umefanya ni fulani na yeye, so sijui kama ameku unblock.
Kijana wangu tulitafutana tukapatana. Tukasolve, sahii tuko fresh barida.
So tatizo zenyu zote mmeziweka kando. Kuna wakati fulani ambapo sikukupata wakati nilifanya interview, so umekuja vizuri. So yeye ni mwenye uweli sikia Ariane akisema kuwa GODDY HUNCH akisema huyu ndo alifanya wakakosana.
Mm.
Uliwahi sikia labda?
Eh, nilisikia.
So uliposikia labda ulichukuliaje?
Hata sikuifikiria, imagine. Yeah. Juu haiko ukweli, as in there's nothing to ukweli hapo. Mm.
So labda nyinyi marafiki wa karibu sana na Ariane Dashian, na kuna kitu ambacho labda mnajua sisi hatujui. Ni kitu gani hichi ambacho labda unaweza fikiria wanapigania bado hawajarudiana, na do you think wataweza kuja kurudiana?
Hiyo nayo sijui. Eh.
Ukisema hujui sasa unamaanishaje Mamilo? Hebu jibonge kidogo, jieleze.
Siwezi jua maneno ya watu. Yeah, you don't know walikosania nini, kama watarudiana ama hawatarudiana. Eh.
Okay, nyinyi rafiki wa karibu sana, si kweli? So labda mshaiketi chini upate Ariane akisema we aki natamani nirudie yule mshikaji wangu ambaye ni GODDY HUNCH.
Ah, mi sijui, sijaisikia. Sijaisikia, hatujaongea na Ariane sana. Mm.
Bro, Gody ni mshikaji ambaye ni wa karibu sana na wewe, si kweli? So anyway, ni maswali ya kishuzi tu ya kifalafala, lakini pia ni vizuri watu wajue. So ni rafiki wa karibu sana na wewe. Ishaifika siku fulani ambaye akuja akakwambia, "Eh bro maze, unajua hata kama tuliachana na Ariane bwana, ingekuwa afadhali zaidi turudiane."
Okay, mi Gody hajai niambia hivyo. And sidhani kama hizo ni issues zenye mtu unafaa kusema sema huko nje. Lakini what I can say ni yeye whatever he feels like is right for him, whatever ana feel like this is the right direction to take, wacha achukue huo mkondo. Kwa maana leo nimeona pamoja. Nilikwambia watu wawili wamefinyana, wachana na wao.
So bro, anyway, tusizungumzie sana mambo ya Ariane Dashian na GODDY HUNCH. Ni kitu ambacho bado ni familia changa iko bado kando pale pending. Ni kitu gani ambacho labda kimewafanya nyinyi wawili mmekuwa pamoja, bado mnakosana, bado mnarudiana?
The focus, eh? The mentality you hold or identifying the purpose you're living for. Juu, you usually know, unajua kukosana is something that is very normal. Hata tukupe mwanamke mgani bro, bado atakuwa na let's say weakness yake na bado mtafall into a disagreement na hiyo weakness. So what you need to know is that this is the person I have chosen. Unasikia kila mtu ni headache, ni ile tu unachagua yako then unachukua hizo tu Panadol unakunywanga. So I think it's identifying the purpose we are living for. Yeah.
Okay, naona TikTok yenu inafanya vizuri, ni watu ambao mna mapenzi sana mkiwa pamoja bwana. Najua sana watu wanapendezesha vitu ambazo mnafanya. Labda pia kuna wale ambao wako na negative thoughts na nyinyi bado. Mnalichukuliaje hilo labda mtu akikuja na zile watu yani hamwendani. So huwa mnalichukuliaje Mamilo?
Mimi nimezoea. Mm.
Bro, wanda at least unajibonga Mamilo yani tu zile za amezoea nini nini. So hebu nieleze unalichukuliaje hilo bro?
Si hater ni hater bro. Social media, it's all about negativity and positivity. A battery has a positive terminal and a negative terminal. And they must both be there for it to work. Sindio? If we didn't have haters, believe you me today, we could not be where we are. We love all our haters. They have really made us progress. Na haters ni kusaidia kugrow. Watu wanatupenda hata watusaidii. Yeah.
So in 2 years time labda mnajiona wapi bro?
2 years time, world class icons.
What do you mean when you say world class icons?
A world class celebrity. When I say world class icon, I mean I'll be a big deal in the whole world. I'm not, niko too determined kufocus na Kenya because wanasemanga unaanzia home, then I'll expand my territory. But I want to be a world class content creator. Like, I want to be known all over the world. Yeah, that's what we're working towards.
Okay bro, naonaga kwenye channel yako, channel yenyu yani si channel yako, channel yenyu na mpenzi wako ambaye ni Kerubo, mnafanya pranks. Ni kitu gani ambacho labda kiliwafanya mfanye pranks kando na content nyingine tofauti?
Hatufanyi pranks pekee. We're doing lifestyle. It's only that pranks ndio zimekuja sahi, but we're doing lifestyle. Eh? It's our life, what we live by day to day. Yeah.
Okay, mazee, mimi nimeshukuru sana kupiga story na nyinyi, kitu ambacho nimefurahikia sana. Kenyan Prince Family mazee ni familia ambayo inaendana, familia ambayo inaenda vizuri, mkiangalia mnapendezeshana zaidi, kitu ambacho you can't take that for granted mazee. Mazee unampenda sana Kinyamwezi bana.
Ushaona msichana mwingine ameweza kama yeye?
Sijaiona.
Umeona mwingine?
Bado.
Ah, ndio maana nampenda.
Okay, nimeshukuru sana kwa kupiga story na nyinyi. I can't take that for granted bro. Ni kitu ambacho nafurahikia sana na amezungumza mambo mengi sana ambayo najua yatawasaidia wale familia ambazo zinafunjika funjika. Anyway, kwanza swali moja karibu nisahau. Unaweza waambiaje zile familia ambazo labda zina ugomvi, wanakorofishana huku na kule? Unaweza waambiaje, ujumbe gani unaweza wapatia?
Korofishaneni. Hiyo ndio safari ya mapenzi. Wanasema there is this song I love. Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe eh.
Ya penzi na wewe usikatishe, Mungu mwema Baba yatufikishe.
Mungu baba baba, mali yatufikishe eh. Mi binadamu nikikosea, nikiteleza usihuzunike.
Usihuzunike. Ehe.
Unaona, kuteleza ni kawaida. Only that you make sure you after umeteleza amka, simama. Safari ndio inaanza bado. Every time you are in love, know that it's that second it began. Treat every minute as if you're beginning it then and it will work out for you.
Nimeshukuru sana kupiga story na nyinyi bwana. I can't take that for granted mazee. Ni kitu ambacho ni privilege kubwa sana kwangu mazee. Nashukuru sana. Okay mazee, ni fika kwenye Kenyan Prince mazee, kwenye channel yao angalau wa subscribe kwenye channel yako angalau wapande zaidi mazee. Ni watu ambao wapambanaji, marafiki wa karibu sana wakina GODDY HUNCH na Ariane wenyewe na kina Thee Pluto mazee. Nafika pale subscribe angalau wapande zaidi. Bye bye till next time.